Kuna tofauti yani kati ya Koffi na Awilo. Koffi ilikuwa ni kizazi cha watu wazima, ndio kizazi chake kilikuwa ni cha watu wazima. Awilo ilikuwa ni kizazi cha vijana, yani aliteka vijana wote wakawa upande wake. Kwa wale vijana ambao aliwateka Awilo sasa hivi ndio watu wazima sasa, na wengine ndio sisi ndio tumekuwa ambao tulikuwa watoto. Kwa Awilo ni nguli.
Nataka urudie hapo. Tofauti ya Awilo na Koffi, hebu kazia kwanza.
Kwa sababu Awilo nyimbo alizokuwa ambazo ameimba sasa hivi ni za kuanzia mwaka 90 na kitu. Koffi kipindi hicho cha 90 na kitu alikuwa ni kipenzi cha watu wazima, kwa sababu ushabiki una age yake. Awilo aliteka vijana wote Afrika nzima, vijana, unajua vijana eh? Awilo alifika Mwanza, ndo msanii wa kwanza mimi niliona gari yake inasukumwa na mimi nikiwepo, sababu nilikuwa mdogo sana. Kapita maeneo ya Mlango Mmoja, akaelekea Uhuru, akaelekea wapi, show alifanyia Nyamagana, uwanja wa Nyamagana Stadium. Mimi nikiwepo, kwa sababu mimi nilikuwa nampenda sana Awilo na nilikuwa nampenda mcheza show wake mmoja yule, ni Mfaransa dogo mmoja hivi, mzungu yule nahisi, lakini ni Mfaransa ndio alikuwa anacheza show kwa Awilo. Kwa hiyo nilikuwa napenda sana, nikamwambia mamangu lazima unipeleke. Kwa siku nasikia Awilo anapita, sio watu wanasukuma gari, na mimi nikaenda nikaunga tena. Kwa mimi ni kati ya mashabiki wa Awilo wa zamani ambaye nilishawahi kusukuma mpaka gari lake mimi nikiwa mdogo. Ushaelewa? Kwa hiyo unapokuja kuzungumzia Koffi ashakuja Mwanza, lakini kizazi chake ndio hicho ambacho nakwambia mama yangu ndiye alienda. Kwa hiyo hatuongelei vitu kwa kulopoka lopoka, hapana, tuna ushahidi mkubwa ambao upo. Kwa hiyo kipindi hicho wale ambao sisi ambao ndo tuko wadogo ndio tumekuwa sasa hivi, na wale ambao ndio walikuwa ndio rika la kina Awilo sasa hivi ndio wamekuwa watu wazima. Kwa hiyo Awilo ana fan base kubwa sana kulingana na kazi zake zilivyotembea.
Nimekutana na caption, sijui ni ya Mkongo huyu, ameandika lafudhi ya Kiswahili lakini ni kama ya Kikongo. Anadai kwamba kule Kongo Awilo ni kama wamemfananisha kama Timbulo huku Tanzania walivyodai, yani kwamba hana hiyo thamani ambayo sisi tunampa huku.
Huyo sio Mkongo. Sio Mkongo. Yaani huyo sio Mkongo. Wakongo hawako hivyo. Yaani katika kitu ambacho nikwambia, Wakongo wanaheshimu sana wasanii wao wa zamani. Huyo atakuwa ni mtu ambaye ametumwa upande wa pili aandike uongo ili yani uongo uonekane kuwa kweli. Nataka tu niwaambie kitu kimoja. Awilo ni shabiki mkubwa mama yako wewe na baba yako. Na ukitaka kuamini hilo, angalia Attitude imetoka jana. Jana tu. Kwa nini ivunje rekodi? Ni mziki ambao wanaangalia rika lote. Wakina mama, kina dada, watoto, kina baba, wazee. Na mtu yote akisikia tu Awilo atajibu mwenyewe. Oh, yani yeye mwenyewe ndiye atajibu. Sasa huo wa kwako nani atajibu? Hakuna hicho kitu. Kwa hiyo huyo aliyekuja kuzungumza hivyo anazungumza yeye kwa sababu ya watu wanamwambia kaandike hivi na hivi na hivi. Utajihangaisha. Nataka nimpe taarifa, utajihangaisha tu. Awilo ni mwanamuziki mkubwa sana, nguli barani Afrika. Nguli. Ukitaka kuamini hilo ninalokuambia mimi, ingia kwenye page yake, angalia Wizkid anazungumza nini kuhusu Awilo. Davido anazungumza nini kuhusu Awilo. P Square anazungumza nini kuhusu Awilo. Sasa wewe ni nani? Jiangalie kwanza wewe, afu wewe ujiulize wewe ni nani, sababu hao wote tunawazungumzia sisi ndio manguli ambao kutoka wao sasa hivi ndio anafuata Harmonize. Sasa wewe uko wapi hapo? Au huyo mtu anakuja kuzungumza hilo neno analizungumzia katika engo gani? Ujue ni muongo. Ushaelewa? Usicheze na Awilo wewe. Ile ni brand kubwa mzee, brand kubwa. Na ndio maana hata alipofika hapa alizungumza ukweli wake. Napenda wasanii wa Tanzania, kuna fulani na fulani na fulani. Lakini mdogo wetu kama unavyomjua Harmonize, sio mtu kujisikia aka, kwa sababu alikuwa anawasiliana naye kabla hata hajaja. Akaambia basi mimi nitakuja tuonane, tuzungumze, tufanye mazungumzo hivi na hivi na hivi. Basi wakafanya mazungumzo, wakamaliza, watu wakaingia studio wakafanya kazi. Sasa kama wewe ulikuwa na hiyo nafasi, kwa nini wewe usingeenda studio? Kwa sababu yule hana timu. Labda tu niwaambie, Awilo hana timu jamani. Msimuingize kwenye matimu yenu na msimuingize kwenye vitu vyenu ambavyo vinawasumbueni nyinyi. Awilo hana timu, Koffi hana timu. Yaani msiwe mnafanya vitu kuwachukua wasanii mnaingiza kwenye matimu yenu kwenye uongo wenu. Achaneni na uongo wenu. Wale ni wasanii wanaimba na mwanamuziki yoyote.
Hawana utimu. Utimu mnataka kutengeneza nyinyi. Na mimi niliwaambia utimu tokea mwaka 2010 utakuja kuwasumbua. Mnauanzisha utimu lakini utakuja kuwasumbua wenyewe. Na yoyote aliyesubutu kuanzisha timu aamini neno langu naomwambia leo, timu yake mwenyewe itakuja kumtafuna yeye mwenyewe. Yes.
H Baba, kipindi ambacho inatoka Uno ulipata simu wakakucheki, lakini ilikuwa ngumu kidogo kwako kukubali na nini. This time ilikuwaje yani mpaka Harmonize akakuconsider kukuweka kwenye hii nyimbo? Yani ilikuwa ghafla tu au kuna mazungumzo ambayo yalikuwepo?
Wimbo ni mkubwa. Yaani yoyote hata kama angekuwa nani, kwa wimbo ambao unaona kuna Harmonize hapa, kuna Awilo pembeni. Nikwambie kwanza, mimi ndio nimekuwa msanii wa kwanza. Unaposema comeback ya mwanamuziki anarudi, mimi ndio mwanamuziki sasa niliyerudi. Wote wanasumbua sumbua uongo uongo tu. Huwezi kurudi kwa staili hii. Hii ya kwangu hutakutana nayo tena. Yaani na hakuna mwanamuziki, niwaambie tu nyinyi ambao tu mnahangaika hangaika, sio mnataka kurudi kwa H Baba, nimerudi kwa ukubwa mkubwa mpaka mimi mwenyewe siuwezi huo ukubwa. Sababu hata ningerudi na Harmonize nilikuwa nasumbua tu. Hata ningerudi na Awilo nilikuwa nasumbua. Sasa kusanya watu wote wawili. Afu mimi nimekaa katikati. Kwao ni kwamba kiukweli Harmonize kaamua kumbeba kakake, na kiukweli Awilo ameamua kutoa kabisa yani mazuri ya kwake kwa sababu ya mdogo wake Harmonize. Kwa wimbo umekuwa mkubwa wa kulingana na baraka ambazo wasanii wote wamejitoa. Kwa hiyo mimi ni nani ambaye niseme mimi siwezi kuimba hapo? Kwanza hata nisingeimba tu, angeniambia tu hata nipige hata kigeregere tu kile. Bado H Baba nimeua. Hata hiyo tu H Baba baba, hata hiyo ingebaki tu hiyo nimeua. Sasa sembuse kuimba mzee mwenyewe. Hivyo kuimba na Awilo mchezo. Wakina Davido wenyewe wanafanya chini juu waimbe na Awilo. Ndio mimi H Baba. Sasa hapo kuna jeshi, kuna Awilo. Hebu niambie kuna kitu gani? Kwa hiyo ni kwamba hata mimi ningefurahi kuona hata wale wenzetu wa upande wa pili watakao bahatika kufanya kazi na Awilo wafanye tu kazi nzuri, kwa sababu najua kazi nzuri ni wewe mwenyewe. Huu wimbo ni mkubwa kwa sababu ya watu wameamua kufanya kazi kubwa. Video ni kubwa kuliko umri wetu sisi hapa, labda umri wa Awilo. Lakini mimi na mdogo wangu Harmonize kwa kweli video imetuzidi umri. Video ni kubwa. Yaani naiona kabisa yani kwenye vitu vikubwa kabisa ambavyo vipo yani sasa vya baadaye ambavyo ni vikubwa zaidi. Yaani naona kabisa, yani naiona ile pale.
H Baba, kutokana na utimu ambao upo na umeonekana wazi kabisa, sasa nataka turudi hapa kwenye audio pamoja na video. Baada ya kupostiwa kwa audio iliweza kufikisha views zaidi ya laki ndani ya dakika 44, lakini pia video ilipotolewa iliweza kufikisha views 108,000 kama hivi ndani ya dakika 55. Lakini pia ni rekodi ambayo iliwahi kuwekwa na imevunjwa. Lakini sasa baada ya hivi vyote kutokea, posti zimeanza kuwa nyingi sana za siwezi kuacha kutaja timu nzima ya WCB. Tunafahamu kuna timu ya WCB, kuna timu ya Konde Gang, kuna King Music.
Sisi hatuna timu. Sisi hatuna timu.
Sawa.
Sisi huku ni Konde Gang Family. Yaani huku ni familia. Timu wanayo wao, hizo timu za kwenda kutukana wasanii wanazo wao. Sisi huku ni Konde Gang Family. Yaani yoyote anayejihusisha na Konde Gang, yeye ni mwanafamilia, so sio timu. Timu wanazo wao kwa sababu wanatumwa waje watutukane sisi. Sisi hatutukanani wala hatujibu. Sisi tunaongea kitu ambacho kiko fact. Kikikuumiza utaumia mwenyewe. Tuendelee.
Tubaki hapo hapo kwenye family. Sasa nimekutana na posti tofauti tofauti ambazo zinaonyesha kwamba Diamond Platnumz alipoachia Wa pamoja na Koffi Olomide alifikisha hivi, ndani ya masaa 8 alifikisha views milioni 1. Nataka nifahamu,
Labda ngoja nikueleweshe tu kitu kimoja. Unajua jana video baada ya kutoka kuna watu wamehara sana. Wameshikwa tumbo, wameharisha, wamejifungia chooni, wameziba masikio, jirani huko unasikia tu wanafanya ngwa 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 ngwa. Yaani kila anachojitahidi asisikie wimbo, anausikia. Sasa imebidi waumie. Unajua watu walivyosikia audio hawakujua video ni kali kuliko wanachofikiria wao. Jana hiyo hiyo wao wenyewe hao sijui timu nini nini hao wamehangaika sana kupigiana simu. Msiwasapoti, msiingie kabisa YouTube. Yani ile video isifanye vizuri kabisa, isivunje rekodi yote kwa unajihangaisha nini mzee? Sisi hatutumii maroboti. Sawa?
Hatununui chochote sisi, sijui kubusti, sijui wala mjomba, si hatubusti, hatutumii maroboti. Jiulize kwanza, hatubusti, hatutumii maroboti. Sasa nani mkubwa? Alafu nikwambie kitu kimoja ambacho hawakijui, nataka niwape tu wajifunze jambo. Unapotoa wimbo mwezi wa Ramadhani, au kama ndugu yao ana uwezo mkubwa, nimeona sijui ana shoot video huko, sijui ana shoot video, naona ana shoot sijui kwenye ndege, kushoot kwenye ndege tena tuambie eti kanunua ndege. Tuacheni utoto. Unajua na meneja unapokuwa hauko sawa, waambie watu siko sawa. Usio unalopoka vitu ambavyo hujui unachokifanya. Yaani hujui unachokifanya. Kununua ndege haihitaji maneno mengi. Kununua ndege tuonyeshe namba za ndege pale. Kuna namba zinasoma pale, watu watagoogle tu, wataingia, watajua nani kanunua ndege. Usituonyeshe umekaa ndani ya ndege afu tuseme eti mmenunua ndege. Mnashuti, endeleeni kushuti. Na kuna gari moja ndiyo mnashutia, endeleeni kushutia. Hivyo ni vitu vya kawaida, simple location. Sio useme kununua ndege. Kwa nini mnakuwa waongo? Jamani, mimi naomba tu BASATA, ndugu zangu, sheria hebu ije kwanza kwa wasanii waongo waongo kwanza, na mameneja waongo. Kweli kabisa, itasaidia sana kizazi kinachokuja. Unajua uongo unasababisha mziki wetu unayumba sababu ya uongo. Mtu hataki kuamini kwamba nimezidiwa, anataka kuweka uongo ili aaminishe watu uongo. Wewe kununua ndege, kwani sasa ni kitu cha ajabu? Sio kitu cha ajabu, kwa sababu hakuna mtu ambaye hapendi maendeleo yako. Tunapenda maendeleo yako, lakini usitudanganye. Kununua ndege kuna taratibu zake. Hebu nikwambie tu, umefika juzi, yani juzi tu umeingia, kesho yake umenunua ndege. Tutumie akili wa Tanzania. Ndio maana watu wanakuambia H Baba, yule jamaa anaongea vitu. Mimi nitaongea vitu ambavyo vinadumu, sio vya leo. Yaani wewe utakata miaka 10 lakini utaelewa mshikaji alikuwa anaongea kitu ambacho kinaeleweka kabisa kuokoa sanaa yetu ya Tanzania. Kuna baadhi ya mameneja ni waongo, na uongo wao unasababisha kuua sanaa yetu. Mlituambia mmenunua Rolls Royce, mkasema ipo njiani. Sasa hivi tunazungumza mimi na wewe ni mwaka au miezi 7, 8, 9. Hiyo ni njia gani inayopita? Inatengenezwa? Namba 1, mkatuambia kuna Wasafi Tower na mkaposti Wasafi Tower. Unajua mimi napenda kuongea vitu ambavyo wenyewe walivyovifanya afu hatuvioni tena. Oh, Wasafi Tower noma kuanzia floor ya mpaka juu sijui nataka niulize tu iko wapi? Kuna mabasi yanakuja yako wapi? Sijui kuna karanga ziko wapi? Kuna perfumes, tuingie supermarket gani tuulize hivyo vitu kama vipo. Msitake kucheza na akili za watu kwenye kuaminisha uongo kuwa ukweli. Mnawafanya sasa watu wajue ndugu yenu ana ndege. Ndege atoe wapi ndege? Mimi kama ndege anayo, mimi natembea kutoka Mwanza mpaka, yanatokea Dar mpaka Mwanza naenda uchi. Mimi nasema hiyo ndege itue hapa, ikitua hapa hiyo ndege, mimi natembea sijavaa nguo yoyote kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza. Na naongea huu ni mwezi wa Ramadhani na mimi nimefunga, lakini nawaambia kitu kimoja. Sipendi mtu muongo mimi kwenye maisha yangu, sababu uongo ndio unaua sanaa yetu. Kizazi kinachokuja mnakidanganya sana. Itafikia hatua sasa hao madogo wataacha shule, wataacha kusoma vyuoni, wataacha kufanya vitu vya msingi wakiamini kwamba nikiingia kwenye sanaa mimi natoboa. Kumbe mtu mmoja tu au watu wawili tu wanadanganya umma. Kununua ndege kuna taratibu zake mzee. Ushaelewa? Sio unapiga picha kwenye ndege unasema eti fulani kanunua ndege, si hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kwani sisi tumekataa kununua ndege? Kaishasema tokea zamani natanua ndege. Hata nunua ndege. Ndoto zako usituwekee sisi kwenye mtandao. Nunua kwanza tuambie nimenunua. Sio kupiga picha kwenye ndege si umeenda kushuti basi nimenunua. Unaijua jeti wewe? Jeti alionyesha, wanaonyesha nje clip kwanza wajiulize pale nje kuna jeti tatu. Sasa kati ya jeti tatu umeenda kupiga picha jeti moja, alafu useme umenunua. Unajua process ya kununua ndege? Tuonyeshe tu zile namba. Huyo salamu tunataka nimfikishie salamu zake. Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, asipende kuongea uongo. Huu ni mwezi wa Ramadhani. Funga yake itakuwa batili. Nataka nimwambie kitu kimoja. Atuonyeshe namba za ile ndege. Kila ndege na namba zake, atuonyeshe namba. Alafu sisi tuingie kwenye mtandao sasa tujue ndugu yetu kanunua ndege, tumpongeze kwa kununua ndege. Usipige picha ndani ya ndege umeweka vimiguu vyako eti waseme eti fulani kanunua ndege. Tusiongee uongo jamani. Yaani uongo kipindi hiki sio kitu kizuri jamani. Kiukweli mimi nataka kusema hivi, Salamu umekosea.
Na umekosea tasnia ya sanaa Tanzania. Yaani unatuvua nguo kwa sababu unaongea uongo. Na kama ni ukweli, mimi nipo radhi kutembea sijavaa nguo yoyote kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza.
Hapo hapo. Unahisi kwa sababu tunaishi sana na masuala kwenye mitandao. Baada tu ya Harmonize kuwa anatangaza ataachia Ijumaa na nini, kuna baadhi ya vitu ambavyo vimeendelea na watu wanahisi pia ilikuwa ni sababu ya kuweza kuzima
Watu wamehangaika sana. Yaani hata usiende mbali. Watu wamehangaika sana kuzima wimbo mpya wa Harmonize H Baba na Awilo. Wamehangaika sana. Wengine ilibidi wasafiri waende kwenye familia zao ili wazungumziwe. Yaani ili mada ya wimbo uame uende kwenye familia. Wakaona ile imeburuzwa tayari, yani hamna jipya.